Sababu ambazo tumezibainisha ambazo zimefanyiwa uchunguzi wa kina hadi sasa kuhusiana na watu wanaodaiwa kupotea, mojawapo zinatokana na wivu wa mapenzi, kulipiza kisasi, ushirikina. Na hapa Dodoma tuliwaita tukawapa taarifa ya yule mganga wa kienyeji yule kule Singida, takriban watu zaidi ya 11 amewazika, amewaua na kuwazika, na walitolewa taarifa kwamba wametekwa au wamepotea, na taarifa zikawa hivyo. Lakini pia kugombea mali, tumesikia mpaka watoto vijana wanaua wazazi wao, wanawatumbukiza kwenye mashimo ya maji machafu. Ndizo sababu ambazo zimebainika mpaka sasa hivi. Na tukio lolote, niwahakikishie Watanzania, ambalo limeripotiwa kwamba kuna mtu ametoweka, tutaendelea kufanyia kazi. Tatizo ni muda tu. Hakuna tukio ambalo limerekodiwa ndani ya jeshi la polisi litaachwa kupata ufumbuzi au taarifa kamili ni kitu gani kimetokea. Watu wasikimbilie kutoa hitimisho kwamba ni hiki na hiki. Hitimisho linatolewa kulingana na uchunguzi unaofanyika wa kisayansi, kama hayo niliyozungumza kwamba tuliwaelezea, na mara ya mwisho nakumbuka tulizungumzia takriban matukio 86, mengine wakawa wamejiteka, na kwa vile yako mahakamani siwezi kuzungumza, na vyombo vya habari nyinyi mliviripoti tulivyowapa ile taarifa, na wengine pia walishafungwa wamejiteka, tumewafuatilia, mmefikisha mahakamani na wamepewa adhabu. Kwa hiyo naweza kwa kifupi kuzungumzia masuala kama hayo. Watu wasitiki kwenye taarifa zinazotolewa na mamlaka zinazoweza kufanya uchunguzi.